Klabu ya Simba inao mpango wa kumsajili mchezaji kutoka DR Congo ambaye kwa kiasi kikubwa pia nimeshakujuza kuhusu taarifa yake na kuhusiana na move ambayo imeshakwisha kufanyika mpaka hivi sasa, ikiwa hili ni hitajio la kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa, ambako klabu ya Simba ina mpango wa kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa timu ya taifa DR Congo ya klabu ya DC Motema Pembe, Kadima Kabangu. Kabangu amekuwa akitajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya taarifa kuwekwa wazi kwamba tayari wameshakwisha kufanya mazungumzo na kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye ndiye alikuwa amepewa jukumu mara baada ya kumtaka mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufumania nyavu zaidi ya wachezaji washambuliaji waliopo wakiwemo Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu, ambao wote hawa wanatajwa kwamba wana uwezo mkubwa. Hata ukitazama takwimu zao wamekuwa na uwezo wa hali ya juu. Lakini hii kinachotajwa ni kwamba uwezekano mkubwa wa mchezaji huyu kutoa hapa nchini Tanzania uko wazi mara baada ya yeye mwenyewe kukiri kwamba yuko tayari kuweza kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Kadima Kabangu, mshambuliaji wa DC Motema Pembe wa DR Congo, yeye mwenyewe amesema kuwa amepokea simu ya kocha Didi Gomes da Rosa akimhitaji kuwa sehemu ya kikosi chake cha Simba msimu ujao. Kabangu amesema yuko tayari kujiunga na Simba kama tu kila kitu kitazingatiwa, lakini yeye yuko tayari muda wowote. Ikumbukwe dirisha la usajili litafunguliwa tu mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kuweza kumalizika, na hivyo baadhi ya timu kuanza kufanya marekebisho na kuongeza au kufanya maboresho katika kikosi chao, huku ripoti ya kocha Didi Gomes da Rosa ikieleza wazi kwamba anahitaji wachezaji wapatao watano, ikiwa ni wachezaji wawili wa kimataifa, lakini pia wachezaji watatu wazawa. Lakini kwa nafasi ambazo amekuwa akizitaja, ametaja katika beki wa kati mmoja, beki wa kushoto mmoja, akitaja kiungo mkabaji mmoja, lakini pia akitaja mshambuliaji mmoja, na miongoni mwa washambuliaji ambao pia wanatajwa ni pamoja na Kabangu ambaye takwimu zake Kadima Kabangu katika ligi ya nchini DR Congo amecheza michezo 16, amefunga mabao 9 na kutoa asisti 4, kwa maana akipiga mahesabu yake hapo ni 13 kwenye michezo 16 aliyocheza. Lakini kwenye CAF Confederation Cup amefunga mabao 3 katika mechi 4. Kwa hiyo utaona takwimu zake ziko katika kiwango cha hali ya juu kabisa, kitu ambacho kinaashiria huenda akaja kawa ni miongoni mwa wachezaji ambao shughuli inakwenda vizuri kwa upande wake. Lakini ukitazama kwa uzuri zaidi, inasemekana Kabangu ni chaguo la kocha Didi Gomes da Rosa. Je, huu utakuwa mwisho wa Meddie Kagere Msimbazi? Ni swali la kujiuliza pia baada ya yote hayo kuweza kuchukua nafasi na shughuli nyingine ambayo huenda ikawa kwa upande wao. Na ukitazama kwa kina utaona kuna nafasi ya mtu kama Meddie Kagere kuwa hafifu ama finyu ama kuachana na klabu hiyo kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo rekodi zinaonyesha kwa upande wa huyu mshambuliaji, lakini pia namna matakwa ya usajili yalivyo, kwa maana ukiangalia ni kitu gani ambacho kitakuwa kinahitajika kwa pande zote mbili ni nafasi, kwa maana ya ili kuweza kusajiliwa mchezaji mwingine wa kimataifa itabidi kuweza kupata gap la mchezaji kuondoka ili kupata mwingine wa kuweza kuingia. Hivi ndivyo ambavyo mambo yatakwenda kwa upande wa usajili katika medani hizi za kimataifa, kwa maana kama Simba atahitaji kuongeza mchezaji wa kimataifa na shughuli nyingine mbalimbali ambazo zitachukua nafasi kwa pande zote mbili, na kuangalia kitu gani ambacho kinachukua nafasi, lakini takwimu pia za baadhi ya wachezaji ambao kocha mwenyewe ameonyesha nia kuweza kuhitaji, ambako anasema anahitaji wachezaji watano tu wa msimu mpya wa 2021-2022, walinzi wawili wa kati mmoja, kushoto mmoja, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, pia mshambuliaji mmoja wa kati mwenye uwiano mzuri wa kufunga, na ikitajwa kwa Kabangu ndiye chaguo lake la kwanza na tayari ameshakwisha kufanya naye mazungumzo. Katika mahitaji yake wachezaji hao watano, Gomes anashauri kupata wazao watatu na wachezaji wawili kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo utatazama na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinawezekana kwa upande wake na kikosi chake huenda kikasalia vile vile licha ya kupata upungufu wa mchezaji kama Francis Nyambura Kahata ambaye tayari ameshakwisha kutimka nchini Tanzania kujiunga na klabu nyingine, kwa maana inatajwa anaweza akajiunga na Merreikh ya Afrika ya Kusini, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa pia huenda vikawezekana kwa uzuri zaidi. Kwa yote kwa yote, nadhani uko tayari na uko salama kabisa kuweza kusikia taarifa zingine ama mwendelezo wa taarifa hizi kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho huenda kinachukua nafasi kwenye taarifa hiyo kwa kina zaidi, lakini pia ukiunganisha matukio na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kocha Didi Gomes amekuwa akikihitaji, utagundua kwamba kikosi hicho kinapangwa kuwa imara zaidi msimu ujao kuliko msimu uliomalizika mara baada ya Simba kuishia katika hatua ya robo finali. Lakini yote kwa yote, pia taarifa kutoka ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa CEO Barbara Gonzalez inaeleza wazi kwamba Nia yao ya dhati ni kusikiliza kila hitaji la kocha la kuweza kulitimiza ili asipate sababu ya kukwamishwa kuhusu usajili hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna medani za kimataifa pindi watakapokwenda kushiriki, kwa sababu mwisho wa siku waliishia kwenye hatua ambayo wenyewe binafsi hawakuifurahia, na hivyo wanahitaji kuweza kusonga mbele zaidi katika hatua nyingine ambazo huenda zikawa na matunda na matumaini makubwa kwa wanasimba, lakini pia hata kwa klabu yenyewe ambayo inaonekana kuwa na malengo makubwa pindi watakaposhiriki michuano hiyo ya kimataifa kunako VPL na katika hatua nyingine mbalimbali. Kwa hiyo unaona usajili ambao unaweza ukafanyika kwa maana ya Kabangu ni nafasi mojawapo ya washambuliaji kati ya watatu kwa maana ya Kagere, Mugalu pamoja na John Raphael Bocco. Mmoja wao lazima nadhani atapumzika na kuweza kuoneshwa njia ama mlango wa kutokea ili kuweza kuruhusu mlango wa kuingilia kwa mchezaji kama Kabangu Kadima ambaye anatajwa kuwa na miaka 27 na kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora kabisa, kwa maana ukitazama takwimu zake zinaashiria kitu gani ambacho kinachukua nafasi, na yote kwa yote pia inaonyesha ni kwa kiasi gani kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo wa usajili na mengine mbali mbali. Lakini yote kwa yote, karibu uweze kunijuza hapa kwa maoni yako kile ambacho unafikiri kuhusu hizi tetesi za usajili na taarifa mbalimbali ambazo nimekuwa nikizileta hapa kuhusiana na yale ambayo nayapokea kutoka ndani kabisa. Na baadaye baadaye pia kwa maana ya leo leo tunaweza tukawa na mazungumzo na kiongozi yoyote anayemhusu Kadima Kabangu ama Kabangu mwenyewe. Kuna mazungumzo ambayo nayaandaa hapa, na mwisho siku pindi atakapokamilika basi itakuwa pamoja kuweza kujuzana ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika upande huo na mengine mbalimbali ambayo yapo. Na kwa kiasi kikubwa pia ufahamu timu mbalimbali pia ziko kwenye mchakato wa kujiimarisha, na hivyo pia kila kitu kinakwenda sawa, kwa maana ya ukiangalia timu kama Young Africans imeshakwisha kuonesha nia ya kuhitaji baadhi ya wachezaji mbalimbali. Lengo lilikuwa ni kuimarisha kikosi chao, na ufahamu kwamba msimu ujao watakuwa wakishiriki mashindano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho. Yote hayo ni mashindano yanayohitaji kuweza kuwa vizuri zaidi kwa timu na mengine mbali mbali yanayochukua nafasi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Hilo ni muhimu zaidi kwangu kuweza kulisikia kwa maana ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Takwimu za washambuliaji wa Simba msimu huu pia si mbaya, kwa maana ukitazama ni wachezaji waliofunga zaidi ya magoli 10 ama magoli 10 na zaidi ya 10 plus goals, na kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa kiasi gani pia kwamba walikuwa vizuri zaidi, na kuongezwa kwa huyu maana yake ni kwenda kuongeza makali zaidi na kuwa na safu ya ushambuliaji hatari kuwahi kutokea kwenye VPL, lakini pia kuna mashindano mengine ambayo watakuwa wakishiriki moja kwa moja. Kwa lazima mtazamo wako pia tutazamie kwa kiasi kikubwa, na hichi ndio kipindi ambacho timu shiriki zinakuwa na kikosi imara kutokana na kile ambacho watakuwa nakihitaji na mengine mbali mbali. Kipi unatamani kukisikia kutoka kwenye vigogo hawa wawili wali